Karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Kwa siku ya leo ningependa nikuelekeze faida ambazo hutokana na funnel. Unaona, hii ni funnel, wengine wanaita fennel. Funnel ni mbegu ndogo sana, inataka kufanana na binzari nyembamba, lakini sio binzari nyembamba. Yaani ukiangalia inataka kufanana na binzari nyembamba. Sasa funnel ina faida kubwa sana katika mwili wa binadamu, na scientific name inajulikana kama Foeniculum vulgare. Foeniculum vulgare. Na kwanza kabisa funnel nimekuwa nikielekeza wakina mama waitumie sana, yaani ni phytoestrogen. Unaona, kimaana kwamba inataka kufanya kazi sawa na homoni ya estrogen ya mwanamke ambayo huzalishwa kwenye ovaries. Ndio maana wataalamu wakaita phytoestrogen. Ni kama vile unavyoona soya. Sasa hii ni nzuri sana kwa kurekebisha mzunguko wa hedhi, unaona, na kutatua tatizo la hormonal imbalance. Hormone kama sija balance, basi ukitumia funnels vizuri, mwishoni nitakwambia namna ya kutumia, utapata matokeo mazuri sana. Funnel inarekebisha mzunguko wa hedhi. Funnel inaboresha afya ya mwanamke, maana inasaidia hormone, inaweka hormone zote kuwa sawa, estrogen, progesterone na kadhalika. Kwa hiyo utakapotumia funnel kama chai yako utapata matokeo mazuri sana wewe. Lakini faida yake namba mbili ni pamoja na kusaidia mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Kama upati choo, yani hakuna kitu ambacho ina fibers nyingi kama funnel au fennel. Unaona, Foeniculum vulgare. Tumia Foeniculum vulgare kwa matatizo ya kukosa choo kikubwa, yani chronic constipation au constipation ya kawaida. Na ili uamini ninachokwambia, ni vizuri ukatumia kwenye uji. Unatengeneza uji mwepesi, alafu unachota unga huu hapa. Ikishakuwa laini kabisa, si tunaiandaa. Unachota kijiko kikubwa kimoja, unaweka kwenye uji, unatumia asubuhi na jioni. Lazima upate choo, lazima utapata choo. Lakini faida namba tatu ni pamoja na kusaidia pumu. Wale wenye matatizo ya asma watumie funnel. Kwanza inanukia, ingawa unapoisaga inanukia sana, inanukia vikali, lakini ina faida kubwa sana. Inasaidia asma au pumu kwa sababu ina phytonutrients nyingi, ya ina contain au inabeba. Kwa hivyo utakapotumia vizuri kabisa utapata matokeo mazuri kwa wewe ambaye una shida ya asma. Faida nyingine ni pamoja na kuzalisha maziwa kwa wingi kwa mwanamke anayenyonyesha. Hiyo ni siri na kuibia. Mfano, ukichukua funnels unga wake ukachanganya na unga wa mbegu za maboga, ukachukua na chumvi ya mawe unga wake kidogo ukatupia mle ukachanganya, funnels itazalisha maziwa sana na hautahangaika kwa sababu ina act kama estrogen. Ndio maana tumeita ni phytoestrogen. Kwa hiyo, lakini faida nyingine ni pamoja na kupambana na kisukari. Kwa sababu gani? Kwanza ina kitu tunaita glycemic index ndogo. Tunapoongelea glycemic index, ina maana kwamba ni vile vyakula ambavyo havipandishi sukari kwa haraka. Umeona? Yaani haina wanga au carbohydrate hii hapa. Na kingine ni kwamba inayo fibers. Asilimia kubwa ya funnel ni fibers. Kwa hiyo zile fibers au kamba kamba au kambalishe zinaenda kuzuia ufyonzaji wa sukari kwenye damu kwa kiasi kikubwa. Kimantiki hiyo, tumia funnel kama una kisukari, chai yake utapata matokeo mazuri sana. Tumia funnel, itafute. Na faida ya mwisho ni pamoja na kupambana na magonjwa kwenye mfumo wa upumuaji. Kwa wale ambao wanatoa harufu mdomoni, mara nyingi tatizo linaanzia tumboni. Lakini ukitumia funnel inasaidia sana hiyo hali na utakaa vizuri. Unaweza ukachanganya na unga wa karafuu. Dawa moja nzuri sana. Tumia unga wake utapata matokeo mazuri. Aidha huo unatafuna mara kwa mara, unatafuna kama anayetafuna karafuu, basi ita refresh. Habari njema ni kwamba funnel inayo vitamini K kwa kiasi kikubwa ambayo inasaidia mambo ya damu, tunaita blood coagulation, pamoja na kuimarisha mifupa. Nimeona leo niwaletee faida ambazo zinatokana nini na funnels. Na nafikiri umeona ya, na kwa siku ya leo sina la ziada. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii nzuri. Asanteni na tukutane katika video nyingine.